Ni muda sasa umepita tangia mwanamuziki Diamond Platnumz, mkurugenzi wa Wasafi, kuzungumzia kuhusiana na ile kauli ya yeye kuwa bilionea namba moja, yani tajiri number one duniani kote. Bado anaendelea kushikilia msimamo wake na kuzungumza kwamba pengine watu wengi walikuwa wakimchukulia kama anaropoka ama ni kama anatafuta kiki, lakini Diamond Platnumz kauli yake hii ilikuwa ina maana na bado anaishi nayo moyoni na mpaka pale ambapo atatimiza ndoto zake hizi. Diamond Platnumz alipokuwa akifanya mahojiano na Real Omi kutokea Wasafi FM, wakifanya ufunguzi wa studio zao mpya kabisa, Brand New Studios, ikiwa na muonekano bomba kabisa, aliweza kuulizwa swali kwamba inakuwaje ama amejipanga vipi na ni njia zipi ambazo anazitumia katika kufikisha ule utajiri wake katika level ya kidunia, maana sasa hivi yuko hapa kwa ukanda wa nyumbani Afrika Mashariki. Diamond Platnumz ameeleza kwa kufunguka kwamba ana biashara nyingi tofauti na zile ambazo watu wamekuwa wakiziona public. Unajua kwenye maisha kuna usiri, so mtu kama Diamond Platnumz ambaye anatengeneza mabilioni ya fedha kwenye biashara pamoja na balozi ambazo amekuwa akizifanya za makampuni mbalimbali. Hili ni swala la kawaida kwa yeye kuwa na biashara tofauti tofauti, na ndio njia pekee na nyenzo ambayo ili mtu uwe tajiri lazima ufanye biashara ama uwekezaji tofauti tofauti, na hivi ndivyo ambavyo mwanamuziki Diamond Platnumz anafanya out of biashara pamoja na uwekezaji ambao tumekuwa tukiushuhudia kwenye mitandao ambao amekuwa akiutangaza na kuweka wazi. Diamond Platnumz pia amefunguka kuwa ana biashara zake ambazo haziko wazi kwamba kila mtu ajue, na hiyo ndo maana halisi ya maisha. Lakini pia amefunguka kwamba hata huko miaka ya nyuma alipokuwa akizungumza kwamba yeye atakuja kuwa na pesa, atakuwa kuwa msanii mkubwa, mtu mwenye fedha na uwezo mkubwa wa kujitegemea. Pia watu walikuwa wakimchukulia hivi hivi, wakimwona kama anaota ndoto hivi, lakini mbona hivi sasa anaishi. So yeye anaamini kila kitu kinawezekana pale ambapo ataweka nia na kutazama msukumo wako kutoka ndani. So hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz anaamini, anaona kwamba kila anachokiwaza kina uwezo mkubwa wa kutimia pale ambapo patawekewa malengo pamoja na mikakati madhubuti. So Diamond Platnumz ameeleza hivi, na bado kwa wale ambao walikuwa wakidhani kwamba Diamond Platnumz ameongea kama utani kusema kwamba ndoto zake siku moja aje kuwa tajiri, yani bado ziko pale pale na ziendelee kukumbukwa na ziheshimiwe. So hayo ndio maneno ambayo Simba Diamond Platnumz ameyafunguka kwa kusema kwamba yeye bwana hakati tamaa. Kama wewe umefunzwa kukata tamaa, Simba hakati tamaa. Lakini pia moja wapo ya kauli yake ambayo ni pendwa katika interview hiyo ni aliposema kwamba siku zote mtu ukiwa unataka mwezi hakikisha unaulenga mwezi, hata ukikosa kosa basi uangukia hata kwenye nyota. Na hii kauli shortly inamaanisha kwamba hakikisha kwenye malengo yako unajiwekea mipango na malengo makubwa zaidi. Ikitokea umekosa makubwa zaidi, basi upate makubwa saizi ya kati ama ya wastani. Na hivi ndivyo ambavyo kwenye maisha tunafunzwa. Ukiwaza tu kutajirika, basi ikitokea huo utajiri umeupata kidogo, ukidondoka utakuwa masikini. Lakini ukiwaza utajiri wa hali ya juu, basi ikitokea umeukosa wa hali ya juu, utaupata wa wastani ama saizi ya kati. Hayo ndio maneno ambayo Diamond ametoa kama kuinspire vijana ambao wanajitafuta pamoja na wadau ambao wamekuwa siku zote wakilenga mafanikio makubwa. So kiukweli Diamond Platnumz amefunguka mengi na ameeleza mengi ambayo kama utayafuatilia katika ile interview yapata takriban masaa 4 ambayo imeweza kufanyika pale Wasafi FM, itakupanua kwa uwezo na upana wa fikra kwa namna fulani kwa wewe ambaye umefuatilia interview hiyo. Interview bado ipo, then madini ni mengi sana. Mimi nikwambie hii ni Tanza Live TV, ili usipitwe na habari zetu hakikisha umejiunga nasi hapa. Gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, then turn on notification. Niseme tu have a good time.